Nimepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya dada wa kazini hapa wa mchungaji wa Simba. Yeye ni shabiki wa Yanga, tofauti kabisa na bosi wake. Sasa kwema dada?
Kwema, habari?
Salama. Bwana wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Ya, mimi shabiki wa Yanga kindakindaki kweli kweli yani.
Hebu tueleze baada ya kupoteza robo finali, kuto kwenda robo finali, ulijisikiaje kwanza hali yako ambapo baada ya kuona sasa tumeshindwa kupata goli hata moja kwa Mkapa, tuko nyumbani, nafasi ilikuwa ni kubwa kwa ajili ya kufuzu lakini tukashindwa kupata nafasi hiyo. Uliumia vipi kwenye huu mchezo baada ya kuonekana mnashindwa kwenda robo finali?
Yaani kiukweli ni kawaida. Sijakata tamaa wala hatujakata tamaa. Tuna nguvu na bado tunayo nguvu zaidi. Hatuwezi kukata tamaa kwa kitu lakini cha kizembe kizembe kama hivyo. Hatujashuka wala nini. Hatuwezi, tuko pale pale, hatuwezi kushuka wala kitu chochote kiwezi kutokea. Na hatuwezi kukata tamaa hata siku hiyo.
Lakini pia mmefanya maboresho kwenye kikosi chenu, mmeongeza wachezaji akiwemo Jonathan Ikangalombo ambaye kwa siku ya leo watu wanatamani sana kumuona kwenye huu mchezo ambao unaendelea hapa kati ya Yanga na Copco. Unamzungumzaje mchezaji ambaye amesajiliwa sasa hivi, atafanya vizuri au tuendelee kusubiri?
Atafanya vizuri sababu ni una nguvu zaidi, alafu na mashabiki wenyewe tumesimama ngangari. Hatuwezi kuteteleka kwa chochote. Tumesimamia kwenye msimamo huu, japo Simba wanaongea, wataongea, lakini kwetu hilo moja, tutashikamana zaidi, tutasonga mbele hakika daima. Hatuwezi kukata tamaa hata siku hiyo.
Lakini pia watu wanasema msemaji wa Yanga Ally Kamwe amekuwa ni mmoja wa wasemaji ambaye anawatia moyo wa mashabiki wake kila siku, lakini timu kuna muda inakuwa haifanyi vizuri na mambo mengine yanakuwa hayaendi. Hebu tumzungumzie Ally Kamwe. Je, kweli anawapa moyo na hakuna ambacho kinafanyika kwenye timu au ni maneno tu ya watu ambao wanazungumza kwa Ally Kamwe?
Unajua katika michezo bwana, maneno ataongea huyu, ataongea hivi, lakini Ally Kamwe mwenyewe anajua msimamo wake ni upi. Na hakuna maneno yote mabaya ambayo amefanyaje ameshaelezeka pale. Msimamo wake ni huo mmoja pamoja na wananchi wake. La kwetu hilo moja, lazima tufike na sisi hatua zetu. Simba acheni sasa hivi waende, lakini watakaporudi wenyewe na matokeo. Tusubiri tarehe ngapi? Tarehe 8.
Sawa, kocha ambaye tulimfukuza anaitwa Miguel Gamondi na sasa hivi tuko na Sedramovic. Sedramovic alianza vibaya, sasa hivi amekaa kwenye nafasi nzuri, japokuwa watu bado wana doubt naye baada ya kushindwa kwenda robo finali. Je, unadhani kocha Sedramovic atamaliza mwaka hapa nchini Tanzania au atakuwa ameshafukuzwa?
Hapana, hajafukuzwa. Hao ni maneno ya wazushi tu.
Anasema atamaliza mwaka au atakuwa amefukuzwa kwenye huu mwaka?
Mwaka atamaliza. Hajafukuzwa na mtu yoyote. Hao ni maneno ya wapinzani.
Ataendelea kuwepo.
Ataendelea kuwepo.
Unamwamini 100% kwa mbinu ambazo anaziweka pale Yanga?
Tunamwamini kwa asilimia zote 100.
Haya, neno moja kwa mashabiki wa Yanga pia ambao nao wanaendelea kuwa na imani na timu yao kama wewe unavyoamini timu yako ni timu nzuri.
Timu yetu ni nzuri. Nzuri sana, nafanya vizuri. Hatuwezi kufeli kwa kitu kidogo. Na mchezo ni kawaida tu, kufeli au kufaulu. Kwa maana hiyo, sila kwetu ni hilo moja. Nafasi yetu kisha tutachukua, hatuwezi kukata tamaa wala kuhama timu kwamba kisa tumefeli mara moja tu tukate tamaa, haiwezekani tu.
Shukrani sana.
Haya.